Standing here only because you made a way. Made a way. Oh, when our backs were against the wall and it looked as if it was over, you made a way. And we're standing here only because you made a way. You move mountains. You move mountains. You cause walls to fall with your power. You perform miracles. There is nothing that's impossible. And I'm standing here only because you made a One more time. You move mountains. You cause walls to fall with your power. You perform miracles. There is nothing that's impossible. And we're standing here only because you made a way. Made a way. When our backs were against the walls and it looked as if it was over, you made a way. And I'm standing here only because you made a way.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Thank you, Jesus.
Shangilie Bwana Yesu vizuri.
Hallelujah.
Glory, glory to God.
Thank you, Jesus.
Thank you, praise, kwa ajili ya kazi nzuri. Ninashukuru sana. You are such a blessing to this commission. Celebrate the Lord this moment and joyfully take your seat in God's presence. Ninaomba tukae wote katika uwepo mzuri wa Bwana Yesu. Ninashukuru Mungu, hii ni siku ambayo Mungu wetu ameifanya katika mwezi huu wa 4, ambao bado unakuwa ni mwezi wetu wa ushindi licha ya shetani. Victory despite the devil. Tumekuwa na huo mfululizo na Mungu amekuwa akisema na sisi mambo makubwa. Wapendwa, ninataka ujue wakati wowote utakapokuwa una tatizo lolote ama una shida ama umekumbwa na balaa yeyote, Mungu anajibu kupitia neno. Anakuinulia mtu, anampa huyo mtu neno, hilo neno linatumwa. Ukipokea lile neno bila kujali shida yako chanzo chake ni nini, Mungu anakusaidia. Ni Zaburi 107 mstari wa 20 inasema, nalilituma neno langu likawaponya na kuwakomboa kutoka kwenye maangamizo yao. So njia ambayo Mungu anaitumia kusaidia kanisa, kusaidia familia, kusaidia watu binafsi ni neno. Kwa hivyo ni vizuri uwe makini sana hata unapolisikiliza neno la leo, ili kwamba upokee hilo neno ambalo limebeba dawa ya maisha yako. Sema amen. Sema amen. Mtume Petro, Biblia inasema alishinda usiku kucha akitafuta samaki, hakupata. Alichoka bure, aliinvest a lot of time bila matokeo. Lakini Yesu alipokuja the following day akamwambia, shusha nyavu zako kilindini. Pamoja na kwamba mazingira hayako yanaonyesha kana kwamba atavuna, Biblia inasema alipata samaki wengi mpaka nyavu zikaanza kukatika. The difference was the word. This morning there is a specific word Lipo neno maalum ambalo Mungu analileta kwako. Kwa hivyo naomba ufungue moyo wako, fungua mawazo yako na ulidake lile neno ambalo Mungu anakwenda kulituma kwa ajili ya kukusogeza mbele. Kumbukeni, ni mwezi wetu wa ushindi licha ya shetani. And I see you winning, I see your triumph, I see your victory in Jesus' mighty name. Leo nitaongelea chini ya kichwa cha habari kwamba victory is a fruit, not a gift. Victory is a fruit, not a gift. Ushindi ni matokeo, sio zawadi. Sio zawadi. Nasema hivi kwa sababu watu wengi wanapitia mambo magumu kweli. Yupo mtu anasumbuka katika ndoa yake. Yupo mwingine hatima yake imetoka mkosi moja hadi mwingine. Mtu mwingine amekwama, haendelei, bidii yake haina matokeo, maombi yake hayamsogezi mbele, msimamo wa yule mtu haujamfuta machozi. Kuna watu wanaishi kuhangaika wiki baada ya wiki, na wote hawa wanatafuta ushindi, wamekaa wakigojea ushindi. Lakini leo nataka nikusaidie, ushindi sio zawadi ili upewe. Ushindi hauwezi ukaupata accidentally, bila matarajio, bila maandalizi. Ushindi hauwezi ukaja bure. Ushindi ni matunda ya vita. Victory is not a gift, it is a fruit of combat. Ukipokea huo ufunuo mpendwa, bila kujali unapitia hali gani, nina uhakika kuna uamuzi utafanya, kuna kitu ambacho utabadilisha kuhusiana na msimamo wako wa mahali ulipo. Kumbukeni, ni Albert Einstein ambaye alisema kwamba chombo kinabaki vile vile pale pale kilipo hadi nguvu nyingine itumike ikiondoe ama ikisogeze. Na maisha watu ndivyo ilivyo, kwamba utabaki vile vile ulivyo na shida hizo na matatizo hayo na manunguniko hayo na hali hizo hizo hadi we mwenyewe uamue kubadilisha hizo hali. Ukipokea hiyo kanuni, I tell you, your life inaanza kubadilika. Watu wengi wana prefer kukaa tu wakisema siondoki hapa, shida, mateso, ugumu na kadhalika. Today I want to militarize you. Ninapenda tu nikuchochee ukubali kuwa na roho ya vita, ukubali kuwa na roho ya kupigana, ukubali kubadilisha hali ya maisha yako. Hebu nipungie mkono kama unanielewa mpaka hapo. Unajua watu wengi wakisikia vita wanashindwa tuanze wapi, tufanye nini na kadhalika. Na wengi wanapenda kutuma wanajeshi wakawatetee on their behalf, wao wabaki in the safety of their homes. But now in this kingdom hakuna kutuma jeshi lolote, ni wewe binafsi, wewe na watoto wako, mme wako, mke wako, mnaamua kwamba hiki kitu ambacho mmekuwa mkipambana nacho lazima mpokee ushindi. Kwa hivyo ninataka nirudie tena, ushindi sio zawadi ili ugojee kupokea ushindi. Ushindi ni matunda ya vita. Kwa maneno mengine, usipopigana usitarajie ushindi. Pili, usipopigana bado utapigwa. Unajua kuna mtu anasema mimi sitapigana na shetani ndo asinipige. Hapana, ambaye hapigani ndiye anatandikwa sawa sawa. So ninapenda niwaambie maandiko kadhaa ili nikuonyeshe warfare is not optional. Swala la kupigana sio kwamba wewe unachagua unasema wewe hautaki vita.
Kuna mtumishi mmoja wa Mungu yuko mahali fulani, alisema yeye hapendi mambo ya warfare, na wamekubaliana na shetani kwamba hakuna kusumbuana. It doesn't work like that. Mkataba mkakubaliana na shetani kwamba msisumbuane. Shetani ni muongo, hata kama alikubali alikudanganya. Na watu wengi hawataki kupigana. So unakuta umeanza biashara, umechukua mkopo, ukaanzisha biashara yako, muda si muda unagundua biashara yako imekwama. Ule mkopo unashindwa kulipa. Halafu unachukua kienyeji, unafikiria tu ni mambo ya kawaida. Yamkini kuna mtu amefunga hizo hela zako pale. Amesema huo mkopo utakuaibisha, utakukwamisha, na wewe dawa yako ni moja. Pigana. Pigana. Usipopigana maisha yako yanakwama. Sijawahi kusahau miaka michache iliyopita, mtumishi mmoja hapa hapa Nakuru alikuta wachawi wameweka bango la kutangaza biashara yao kwenye geti ya kanisa. Wanatangaza biashara yao, wanasema vile wanavyofanya na kadhalika. Yule askofu amefika asubuhi, Sunday, akaangalia, akachukua ile namba yenye wanaandika, kapiga. Akasema we mchawi, tuheshimiane. Tuheshimiane. Yule mchawi akajibu akasema, unaongelea na mambo. Akasema umeweka tangazo lako kwenye geti ya kanisa. Tuheshimiane. Yule mchawi akasema, we bishop unasema nini? Na we tayari uko kwenye jeneza. Bishop akasema shindwe wewe, na akakata simu. Akaingia ibadani, ibada inaendelea nini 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 nini. Bishop akapanda madhabahuni, kusimama tu akaanguka ghafla, pa! Kimbiza PGH. Ndo akiwa pale ndo akakumbuka aliambiwa yuko kwenye jeneza. Ndo akaanza kupigia mtumishi mwingine rafiki yangu, akamwambia jamani, this is what happened, niliambiwa. Ndo yule mtumishi akapiga ombi, akasema kila jeneza ambalo limetengenezwa kwa size yako katika ulimwengu wa roho naliyoteketeza, naliharibu kwa jina la Yesu, hautaingia humo. Akafunguka. Watu wengi wanapitia mambo lakini wanayangalia tu, wanasema maisha ni magumu, maisha ni magumu, haieleweki. Sikiliza, tupo katika vita. Waefeso 6 na mstari wa 12, Biblia inasema for we wrestle, sio for we sit, haijasema for we enjoy. Kwa maana kushindana kwetu, for we wrestle against spirits. Inasema vita zetu sio za mwili na damu, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. So already tunaambiwa kuna mashindano yanaendelea. Yapo mashindano yamekutarget, yamesema huyu dada kwa namna alivyo tutakongorosha maisha yake kabisa. Tuta make sure huyu msichana anafanya maamuzi ya kijinga ili tumzeeshe, tumpatie watoto ambao hawana baba, tuhakikishe maisha ya huyu mtu ataishi maisha magumu. Wewe unafikiria tu ni kwa sababu uliweka makeup sijui kachora nini nini, kumbe ni kombora tu umetegewa. Na ndio maana ni vizuri tunakuwa fightful, tunakuwa wapiganaji. Are you hearing me? Kupigana ni kitu ambacho ni cha lazima. Dada mmoja alikuja akaniambia, tumetoka ibadani, ilikuwa Wednesday, amekwenda, alipotoka tu nje ya gate akasikia kana kwamba ni vumbi, amerushiwa na mtu vumbi kwa macho. Amesikia tu venye ukirushiwa vumbi utasikia kitu. Akasikia within no minute mwili mzima alikuwa na maumivu, alikuwa macho yake yanawasha kama moto. Akafikiria aende hospitali, then akakumbuka hapana, kabla hospitali lazima kuna kitu ambacho kinaendelea. Wapendwa, wengi wamekwama, sio kwa sababu Mungu anataka wakae ile hali, Wamekuwa tu wa kawaida sana, wanaangalia mambo kawaida sana, na shetani anapenda sana unapo commonize his activities, kwa sababu ukicommonize mambo ambayo adui anafanya kwako, anapata ujasiri zaidi. Atagonga mtoto, atagonga biashara, atagonga clients wako, atazuia huo mkataba ambao ulikuwa unatarajia, atazuia hiyo application yenye ulikuwa umeapply. Baadaye unakuta kila wakati kwako mambo ni negative. Haujawahi kujiuliza kwa nini watu wengine hawapigani sana ili wasonge mbele, na wengine ili wewe uchukue hatua. Yani wewe utafast, utatoa sadaka, utatumika, utalia. Haven't you noticed we are different? Kwa sababu our destination is different. Our graces are different. Our assignments are different. Our testimonies will also be different. Ndio maana ni lazima mpendwa, wacha kukaa kama mtu wa kawaida. The more the battles, the greater you are, the more special you are. Special testimonies for special people. Special challenges for special individuals. Wacha kusema why you? It is because you are special. Hallelujah. Yule dada alipokuja tulipoomba, whatever alikuwa amerushiwa ikaondoka. Maumivu ya macho yakaacha. Please, I need you to know, we wrestle. Not we rest. We wrestle. We wrestle. Anybody you see moving forward has done some wrestling. I'm telling you. Kuna watu wako hai leo kwa sababu they accepted to wrestle. I'm telling you the truth. Kuna watu watoto wao wameingia kuingia secondary took wrestling kwa sababu in their family ni marufuku watu wapite waende secondary. Mababu hawakwenda shule, wazazi wao hawakwenda shule. Mwenye alijitahidi alifika form 4, I mean standard 4, grade 4. Sasa wewe umepata katoto na unataka kaende secondary na kaingie university. Ancestors wakisikia hivyo wanasoma sote, wanasema haiwezekani, haiwezekani mtoto wako asome zaidi na wewe umeokoka. How do you move watoto wako from limitations ambazo zimeishi 500 years, zingine 1000 years? How will you be different? By fighting. By fighting. Unaanza kugundua hauna namna, lazima ukubali kupigana. Uanze kudeal na my ancestors. Uambie nyinyi ancestors, you don't pray in tongues, you do not tithe, you don't go to church, you don't worship the Lord, you do not serve the same God. You never consulted me when you agreed those agreements. Unasema wewe na watoto wako mko tofauti, wewe na watoto wako hamtakandamizwa na mikataba ambayo hawakukuuliza. Fighting. So Biblia inasema for we wrestle. So wacha tu kukaa hapo. Unakuta tu wengine wenu mna bidii sana, lakini pesa ikifika tu mkononi, yani hautatulia mpaka zimeisha. Na tukikuuliza umefanyeje, you cannot even say. You cannot say umefanyeje. Yes, money came. Yani wewe sio kwamba wewe ni maskini, hapana. Lakini kwenye mikono yako umewekelewa mashimo, hela zikiingia lazima haziwezi kukaa na wewe. Ni is like pesa ziko in a hurry, zina roho ya Usain Bolt, zikifika kwa mkono prrr, ziondoke, ubaki ukiwa empty. Na ukiwa empty ndio unapata amani. Say in the name of Jesus. Say kwa jina la Yesu, leo navaa magwanda ya vita kwa jina la Yesu. I am taking back what is mine. I am taking back what is mine katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. One mother-in-law alitembelea kijana wake. Amefika tu hivi, kaangalia wife wa mtoto wake, akamwambia, by the way, unajua mimi sikupendi. Wewe haukutakiwa uwe wife wa my son.
My son is too good for you. Na akamwambia na muda sio mrefu utaondoka hapa. In the meantime, this lady wamekuwa na the best marriage. Wamekuwa na furaha, wanashangilia, wanapendana. Mpaka ndugu anajua kumwita babe, sweetheart, darling, my dear, my oxygen, hizo zote. After mother-in-law kuondoka tu, that same night, jamaa akakuja, hakumsalimia for the first time. For the first time. Mekuja, ameshrug two shoulder, kaenda bedroom. Akamuuliza nini, kuna nini babe, sijui nini nini. Amwambia wacha kunisumbua. The following day, jamaa akatandika this lady for the first time. Their 5 years of marriage was corrupted by a witchcraft mother ambaye alikuja kule akaamua ile ndoa haita nani. I want you to be conscious that there are principalities. Kuna falme, Biblia inaziita falme. Kuna wakuu wa anga, kuna roho za giza ambazo tunapambana nazo. Na usiniambie wewe ni mzuri sana, hazikuoni. And that is why Yesu alijua haya mambo. Akasema Luka 10 na mstari wa 19, I give you power, na wapatieni nguvu na mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na nguvu zote za yule mwovu, wala hazitawadhuru. Kwa nini? Alijua you will need power. You will need power. Now, huwa ninawaambia power is not for decoration. Power is for performance. Mungu amekupa nguvu kwa sababu alijua utaihitaji. Kuna watu wamesema wewe utakufa kabla ya wakati wako. Kuna watu wengine wamesema hata ufanye bidii ya namna gani, you will always be in need. Wengine mumeingia manyumba za rent ambako landlord ameweka mkataba kwamba wote ambao watapanga in that place hawatawahi kutoka. They will never think, they will never think progress. Kuna watu wana malaana ya kuwa watumwa forever. They can never rise. In the meantime, Mungu amekutuma Turning Point Church where you must enjoy amazing turnaround. Sasa this minute, even as I go on, any active demonic covenant yenye inaendelea in your life, I deactivate it in the name of Jesus. I deactivate it in the name of Jesus. I am praying in the spirit. Chochote ambacho kimeachiliwa katika ulimwengu wa roho kukulimit wewe, kukuzuia wewe, as I share this word, I am releasing your liberation. Ninaachilia uhuru wako, ninaachilia kukombolewa kwako katika jina la Yesu. Haleluya. So dada ndoa yake ikaharibiwa hivyo na akatoka, na jamaa akaenda akaoa mtu mwenye the mother-in-law alikuwa anataka. I want you to know, brethren, you cannot watch things happen. Wakorinto wa pili sura ya 10 kuanzia mstari wa 4 hadi wa 6, Biblia inasema ijapokuwa tuko hapa duniani, sisi vita yetu ni ya tofauti, hatupigani kama watu wa mwilini. Mstari wa 5 inatuambia we cast down imagination, kwamba zipo picha ambazo adui huwa anaweka. Tunaangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara fikra ipate kumtii Kristo. Unasikia kuna kuteka nyara, kuna kuangusha ngome na kadhalika na kadhalika, kwa maana kwamba sisi we are not supposed to be full-time brides. Siku zote umevaa shela ya harusi in the kingdom. Hautaki kuvaa magwanda ya vita, badala yake wewe unapendelea shela ya harusi. You are just flowing kwa amani na utulivu. Kuna wakati mteule unabidi unaweka hiyo ya harusi pembeni, unakuwa simba, unakuwa mwanajeshi, na unasema hapana, lazima kieleweke. Haiwezekani kwamba huu mkopo ndio utaniaibisha. Haiwezekani.
Vita yenye nilipigana 3 years ago ndio nitaendelea nayo this year. Unaamua enough is enough. Lazima uwe na progress ambayo inaonekana. Are you hearing me? Hayo, yani lazima mama unaamka, unaona mume wako hakupendi ghafla, anaongea na wewe hovyo, unajua it's not for free. There is something going on. Lazima unasimama wima katika ulimwengu wa roho. Unasema adui, hautaharibu ndoa yangu, hautaninyang'anya mume wangu, hautampotosha mume wangu, hautamuondoa mke wako. Unamuombea seriously. We are in warfare. One more time. Victory is not a gift. It's a fruit of combat. Ikiwa haupigani, sahau ushindi licha ya shetani. Ikiwa hauko tayari kupigana, sahau kusonga mbele. Hallelujah. Matthew 11 verse 12. Huu ufalme tumeambiwa leseni ya violence imekuwa given everybody tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa. Ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, and the violence taketh it by force. You must exercise some level of violence to move forward. I'm telling you the truth. I'm telling you. It is good you are coming to church. Ninashukuru umetoa sadaka. Ninashukuru umeabudu. But do not forget the dimension of warfare katika kukumove forward. Ukiona kuna mambo hayajakaa vizuri, kuna kitu ambacho kinashindana na wewe. Na the only way out, content. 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 Deuteronomy 2 verse 3 inasema, Mungu anawaambia, tazama nimewapatieni mfalme na Arnoni na nini na eneo lake na kadhalika na kadhalika. Alafu inamalizia kwa kusema contend with him in battle. Kwamba umepewa but it's not free. Umepewa lakini you must fight. Umepewa, it is yours, lakini for you to get it lazima ukubali kupigana. Wapendwa, I want to challenge us today. We need to fight. We need to fight. Some of you mnapambana na vitu ambavyo vimepewa. Is it 2 verse what? Just a few verses down there. Deuteronomy 2, say verse 13 or verse 12 there. Niangalilie tu. I've given you this promise. Na nimewapatia mfalme Sihon. Na akaambia shindana naye katika vita. Contend him with him in battle. There is no way. Hakuna escape. It is yours, but you have to fight. It is yours, but you have to fight. Nobody's looking for it for me. You have to fight. The blessing is yours, lakini hauipati bila kupigana. Hauipati bila kupigana. You must fight in order for you to enjoy victory. So I challenge us, brethren. Leo ninataka tu niwachochee, mkubali kupigana. Mkubali kupigana. If you don't fight, verse 24. 2 verse 24. Verse 24. Deuteronomy 2 verse 24. Inasema, ondokeni mshike safari yenu, mvuke bonde la Arnoni. Tazama, nimemtia Sihoni Mwamori mfalme wa Heshboni mkononi mwako na nchi yake. Anzeni kuimiliki, mshindane naye katika mapigano. Mungu amesema amekupa, alafu bado anakuambia pigana. Are you seeing that? So watu wengi wanajua vitu vyao lakini wanashindwa. Why do I have to still fight? Wengi wanapenda kusema Yesu alimaliza yote. Are you sure? Kama amemaliza yote, are you looking for a job?
Si ulitakiwa tu relax kwa sababu amemaliza yote, wewe ukae raha mstarehe. You need to know kuna a responsibility. Msalaba haukukuondolea a sense of responsibility. Una wajibu, lazima ujukumike, na usipojukumika, mawapendwa, mambo yako yatazidi kuwa magumu. There are several things you must target to fight. Number one, vitu ambavyo lazima ukubali kutarget, household wickedness. Ni maovu na vituko ambavyo viko kwao kwenu. You need to resist. Lazima uzikatae. Please be conscious. Kwa sababu kila mmoja wetu ametoka familia mbalimbali. Na kuna familia inafanana. Kuna familia zimefungwa na roho za umaskini. Zingine ni familia ambazo zina maroho ya pombe, wengine mwa uasherati, wengine ni kutokupenda kusoma, wengine ni irresponsibility. Kuna familia haziruhusu mtu awe responsible. Kuna wengine wametoka familia ambazo hazikubali elimu, zingine hazikubali maendeleo. Wengine wametoka familia ambazo hazijaruhusiwa kuoa. Wengine wana mafamilia ambazo zinaruhusu magonjwa na vifo vya mapema. Na all these things, be aware, we familia yenu ni mambo gani unakuta these are limitation. This is something that iko kwenu. Then ukishagundua what it is, unaanza kuconfront, unaanza kujitenganisha. Unasema wewe hautafungwa na chenye kimefunga ndugu zako, chenye kimefunga shangazi zako. Unasema wewe you are born again, wewe ni wa familia ya Yuda, wewe ni wa tofauti. Praise God. That is how you begin to fight. Otherwise ukichukulia mambo casually, nisikufiche, we have a merciless devil. Shetani hana huruma. Na usiseme kwa sababu wewe haujaokoka ufikirie sasa wewe uko salama. Hapana. Shetani mpaka wenye anamtumikia anawatesa. He has no heart. Yeye hana huruma. Hana huruma. Useme ati wewe kwanza utavuta masigara, utakunywa pombe, sijui utakuwa msherati, sijui utakuwa mchawi, eti sijui ujoin Illuminati, sijui nini na kadhalika, ati ufikirie shetani atakuacha. Hapana. Bado atakutesa mtindo mmoja, kwa sababu yeye hana moyo wa huruma na mtu yeyote. And that is why ni heri ambaye ameokoka, ni heri ambaye amemfanya Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kwa sababu yule mtu ana neema, ana neno, ana msaada ambao unatoka Sayuni na utakupatia ushindi. Are we together? Bwana Yesu asifiwe. So deal with household wickedness. Vitu vya kwenu deal nazo. Number 2, lazima ukubali kupambana na vitu ambavyo vinavunja moyo. Vitu ambavyo vinavunja moyo. One of the things adui anapenda kufanya ni ku make sure you have no hope. You are discouraged. Unakuwa na despair. Unasikia umetumia nguvu ya kutosha. Unasikia hauwezi. Ukisikia hiyo hali ya kwamba hauna uwezo, ujue hiyo ni njia moja wapo ya kukufanya uwe vulnerable. Adui atakutandika vizuri because you are discouraged, because you are in despair. Hauna furaha moyoni, hauna matumaini. Ukiangalia mwaka hata you even don't see far. Labda unaona 2 days ahead, ama hata una watch just that day. You don't know what next week is going to be. Fight. Unaposikia discouragement, that is when you go. Na ndio ninaamini mimi kwamba kanisa litakapopata revival, watu wakiwa na shida hawatajali ama kuna ibada ama hakuna, watakuwa wanauliza funguo za kanisa ziko wapi? Kwa sababu kuna kitu, you have a score to settle. Utakuwa unajileta mwenyewe, una vibrate from the altar, unatembea, unasema Mungu wa hii madhabahu, arise for my children, arise for my business. Tutapata watu ambao wana moyo na uamko wa maombi kuliko kawaida. Lakini sasa hivi unakuta watu wengi, they don't even pray. Many people do not pray. They want to stay na mambo yawe mazuri without any price, without any investment. You need to deal with those things. I believe Petro alivyoingia kwenye gereza, Matendo 12 mstari wa 6, Biblia inasema alilala, ijapokuwa alijua kwamba anauawa kesho. Ninaamini ile hali alikuwa nayo, pamoja na kwamba Yesu alikuwa amemwahidi atazeeka, ninaamini kama mwanadamu alikuwa amevunjika moyo mpaka hana nguvu ya maombi. Na wengine wetu tumepitia hali mbaya mpaka neema ya kuomba haipo. Unakuta kabisa yani hauna moyo wa kuomba kwa sababu ya hali ulionayo, kwa sababu ya mambo ambayo umepitia. Lakini today I pray, may you be empowered to begin to pray again. May you be empowered to begin to pray in the mighty name of Jesus Christ. So fight discouragement. Kataa hiyo hali ambayo adui ameitumia kunyonga maombi yako. Kataa hiyo hali ambayo imesababisha ukatae kwenda kanisani. Fight back. Fight back. Hallelujah. Number 3, you must fight. It's very important. Ni kutokuamini. Pambana na hiyo hali ya kutokuamini kwamba you can come out, kwamba you can win. Fight that unbelief. Pambana na hiyo hali ambayo imeshake imani yako kabisa, na unajisikia kwamba Mungu hatakusaidia. Unajisikia kwamba your vision will not come to pass. Unajisikia it is too difficult. Kataa kutokuamini, badala yake believe, kwa sababu maandiko yanasema yote yanawezekana kwa wale waaminio. So endelea kuamini. Maandiko yanatuambia wazi, Habakuki 2 na mstari wa 3, kwamba ijapokuwa maono yamekawia yatakuja kutimia. I need you to know, brethren, it is not your time to give up. It is not your time to not believe. It is not your time to lift up your hands and throw in the towel. It is time to empower. Jitie moyo magoti yaliyonyong'onyea, tia mikono iliyo midhaifu nguvu, na uendelee kulitia jina la Bwana, kwa sababu siku ya siku machozi yako yatafutwa, siku ya siku huo mlango utafunguka, siku ya siku itafika, na finally utaanza kushangilia. Utakuwa unaangalia nyuma, unawaambia wapendwa, I did not think it would be like this. Utakuwa unasema, I don't know how I made it, but I just know I have made it. Utakuwa unawaambia watu, sijui everything that happened, all I know, nimevuka ng'ambo ya pili. It is going to be someone's testimony in Jesus' name. Kama unabarikiwa, mshangilie Bwana Yesu. Thank you, Lord. Hallelujah. So pambana na kutokuamini. Kitu kingine ambacho lazima upambane nacho ni maoni na maneno ya watu kuhusiana na maisha yako. Pambana na maoni na maneno ya watu kinyume na maisha yako. Jambo ambalo linahuzunisha sana. Hakuna mtu ambaye anakuwa spared. Iwe ni apostle, iwe ni mchungaji, iwe ni kiongozi, none is spared. Bado utasikia watu wanaongea matope kukuhusu. Bado utasikia tu mtu anaongea tu mavituko, unashindwa ni pepo linaongea ama ni mtu. Na ndio maana lazima upigane, usianze kukwazika ati mtu yuko kanisani ndio ameongea hicho kitu. Wewe unajua hajaongea akiwa peke yake. Hajaongea akiwa peke yake. Kuna demonic personalities. Kuna shetani huwa anatumia miili ya watu. Unanielewa? Anatumia watu. I mean, siku moja kuhani kabisa, kuhani madhabahuni anaitwa Eli, amemuita mshirika mlevi. Na mshirika alikuwa amezama kwenye maombi. Mshirika anaitwa Hana. Anaomba, anahitaji Mungu ampatie mtoto. Hana ameomba mpaka sauti imekauka. Kwa hivyo anafanya kama mlevi. Mungu, siondoki hapa, lazima uniondolee aibu. Penina hanipatia. Mungu, wewe ndio unapatia watoto wa kike na wa kiume. Pastor wake akaja. Amwambia mwanamke, njoo. Huu ulevi wako utauacha lini? Kuna maneno yanashindana na maisha ya watu hapa. Some of you are dealing with words of the dead. Kuna mtu ambaye alinena kitu kibaya over you, alafu hayuko. It's no longer alive. Wengine mnadili na words of the living, wako hai every day, kila jua linapochomoza wanataka kujua how are you doing, kwa sababu wanatarajia wasikie umelazwa hospitalini, wanatarajia ndoa yako imeharibika, wanatarajia wakuone kwenye WhatsApp, wanakuwa wako ready kuwa eyewitness of your failure, of your accident. But today, kila neno ambalo limetumwa kama mshale against anyone under the sound of my voice, hilo neno na I nullify, I destroy, I delete those words and I send them back to the sender. I send them back to the sender. Hallelujah. Mtu anagojea asikie msiba kwenu. Mtu anagojea asikie umekuwa madeni. Na ndio maana wakati mwingine usiende ukitangaza shida zako. Sababu ukisema shida zako anasema yes, it's working. It's working. They've been waiting kusikia uko na shida. Na ndio at times the best person to tell your problem. 1 Peter 5 verse 7. Cast your burdens unto the Lord, for he cares. Are you hearing me? Kidogo kidogo unapata shida. WhatsApp. Samahani, mimi sikukula, oh sijalipa, oh nini. Wengi wanachukua hizo, umetumia mmoja within 5 minutes zimefikia 50 people. I'm a forward. Ebu imagine, this is what she's telling me. I challenge us today, fight back. Biblia inasema hakuna silaha. Isaya 54 mstari wa 17, hakuna silaha iliyoundwa kinyume na wewe itakayofanikiwa. Halafu Biblia inasema na kila ulimi ulioinuka kinyume na wewe, wewe utauhesabu kuwa mkosa. Manake ni wajibu wako kukabiliana. Na listen to me, sio lazima usikilize, sio lazima usikie wamesemaje. Just know somebody has already spoken negative things about you today. I'm telling you now. Yani leo leo. Si unafikiri unapendeza sana. Kuna mtu ameongea mabaya kwa sababu umependeza. Kuna mtu alikuona asubuhi akasema mwangalie huyu. Kuna mtu alikuona akakuita malaya. Kuna mtu alikuona akakuita mchawi. Kuna mtu amekuona anatamani tu kusikia mabaya na hujamkosea. There are words in the air. But one more time I pray, kila neno ambalo limetamkwa kinyume na wewe, kinyume na watoto wako, kinyume na kazi yako, kinyume na mipango yako, kwa jina la Yesu ninafuta hayo maneno. I condemn those words. I delete those words in the name of Jesus. Now hear the word of God. You shall not die. You shall live to declare the works of God. Hear the word of the Lord. You shall be above, not below. You shall be the top, not the bottom. Hear the word of the Lord. Whatsoever you do, you shall prosper. You shall prosper. You shall prosper. Hear the word of the Lord. When you go out, when you come back, you are blessed. You are blessed in the city. You are blessed in the city. You are blessed in the field. In the mighty name of Jesus. Hear the word of the Lord. The snare is broken and your soul has escaped as a bird from the fowler's mouth. In the name of Jesus. Hallelujah. Wote ambao wamekuwa wakingojea habari mbaya, I declare, let them be shocked as good news, as good reports are coming your way. Let them hear of your testimonies. Let them hear of your breakthroughs in the name of Jesus. Hallelujah. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi mazuri. Number 5 thing that you need to fight is personal limitations. Vizuizi ambazo umejiwekea wewe binafsi. Watu wengi maadui zao sio wengine, They are their own enemies. Wewe mchawi wako ni wewe. Shetani wako ni wewe. Silaha zenye zinapambana nazo ni wewe. Unachukua silaha unajishuti mwenyewe. Personal limitation. Mara unasema we hauwezi. Mara unasema ni kama shida zinakaaga kwako. Mara unasema tunahangaika tu. You are causing all that. Kwa sababu nguvu ya uzima na mauti ipo kwenye kinywa chako. Mithali 18:21. Nguvu ya uzima na mauti ipo kinywani mwako. Kwa hivyo kila unaposema kuna shida, shida zinatafutana. Nani huyo ametuita? Zinasikia mpendwa fulani amesema kuna shida, zinakuja kwako. Haya, zikifika na wewe unazikaribisha. Every time you talk, unaongea shida. No testimony, no praise, no thanksgiving. You complain, you murmur until you murder your own destiny. Today I pray every personal limitation catch fire, catch fire, catch fire in the name of Jesus. Unaangalia watoto wako unasema watoto vichwa ngumu. Okay. Sasa watoto wako wamekuwa vichwa ngumu kweli. Unawaambia vitu hawakusikii. Wewe mwenyewe ndio uliwaloga kwa ajili ya maneno ya kinywa chako. Today I am praying for you. Kala moto liguse ulimi wako, kama vile Isaya aliguswa kinywa chake, maisha yake akabadilika. Haleluya. Kumbukeni wapendwa, huu ni mwaka wetu wa kupokea msaada kutoka kwa Mungu, na ndio maana nina uhakika this year is supposed to be better for everybody. Mwaka huu unatakiwa uwe bora kwa kila moja. Haleluya. Please wacha kujilimit. Mephibosheth alisema yeye ni mbwa mfu. Musa akajiita yeye ana kigugumizi. Petro akajiita mwenye dhambi. Gideoni akasema yeye ni mdhaifu wa wadhaifu. Yeremia akasema yeye hawezi akatumiwa na Mungu, yeye ni kijana. Wewe unasemaje about yourself? What are you saying about yourself? Katika Biblia tumeona Mungu akitumia watu wenye you cannot expect. Mtu kama kahaba Rahab, mpaka jina lake linapoandikwa kwenye Hall of Fame ya watu wa imani anaitwa kahaba Rahab. Lakini yako amewekwa in the same line na kina Ibrahim, lakini bado ukahaba uko na yeye pale. I need you to know, brethren, kuna maisha yako, it's not too hard for God to change. It's not too hard for you to live a happy life. God can do it. God can do it for you. God has done for me. He has done for Elder Mungai. He has done for Madam Gracia. He has done for so many people. You can also enjoy the same. Don't write yourself off. Na kujichukia. Unapata pesa unaziona, guy, huu mwezi umepata only 5,000. Sasa hizi ni nini? Okay. Already umezilaani. Kuna mtu hataki 5,000 to change his life or her life, anahitaji 500. Lakini we kwako zimekuja 5. Lakini unaziona ni bure. Mpaka unazitumia hovyo ziishe, kwa sababu unaziona ni bure. Kitambo kuna basi ilikuwa inaitwa 100 Igana. Kwa wale ambao ni ancient of days, mnajua hiyo basi. Yeah. The owner alianza biashara with 100 shilling. Ikagraduate ikawa mabasi so many yenye ilikuwa ina apply Nairobi Western miaka hiyo. Wewe you get so much money lakini hauna thamani, unaona this is nothing, kwa sababu your vision ni kuwa millionaire. Kwa hivyo unaona 1,000 is not. Did you know how much a million is? A million is 1,000 many times. So ukipata 1,000, you have started your journey to becoming a millionaire. Are you hearing me? Usifikirie milioni ni pesa nyingi. Ni hiyo 100, ukiwa na 100 already umechukua hatua kubwa towards becoming a millionaire.
Kijibanabana tu na wache hivi viburi vya kutaka kujionyesha onyesha na kushindana shindana na watu. Believe you me, within no time utajikuta you are doing something. Nimeona mpaka wamama ambao wanafulia watu nguo wakisomesha watoto wao without debts, without loans. Unajipanga tu na una make sure you are not your own demon. Wekelea mkono kwenye kichwa chako. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa hasira, kwa jina la Yesu. Siwezi nikajipiga tena. Siwezi nikafight my own life. In the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Write this down. Mentality controls ability. Mentality controls ability. Your mental picture defines your actual future. Your mental picture, unavyojiona, unavyojiwaza, inaamua maisha yako yatakuwa namna gani. And that is why mimi ninapenda vile Biblia inasema, let the weak say they are strong. Haijasema ati hautambui, you are not weak. No, you know you are weak. But you are obeying scripture. Na unasema I am strong. Why? The Bible says I'm strong. Kwa sababu in this kingdom, Hebrews 1 verse 3, Biblia inasema God upholds the whole, everything, the world by his word. By his word. Everything inatengenezwa, inatunzwa na neno. Words, words. So wapendwa, wacha kusema oh, mimi nafikiri nimefungwa. Kuna mtu alikuja ofisini nikacheka sana. Akaniambia mimi nimekuja for deliverance. Aha, nikasema oh, nimekuja for deliverance. Deliverance from what? Akasema mimi ninajua nina mapepo. Nikashangaa. Okay. So you know you are sick. Na umekuja deliverance. Okay. Akasema, akaendelea. Akasema mimi ninajua ukianza kuomba nitapike. Eh? Nitapike. Can you imagine mtu anatoka huko anakuja ananiambia anataka kutapika. Jamani, unataka kutapika wali umekula nyumbani kanisani ndio ujue uko delivered. Nilimwambia okay, kwa sababu umejua una mapepo, yaliingia kwa nini? Yaliingilia wapi? Because nilimwambia kama umejua mlango yenye wameingilia, enda ufunge mlango alafu watoke. Kwa sababu mambo mengine washirika mnatufanyisha kazi ngumu jamani. Eti nimekuja kutapika. I am telling you, don't be your own problem. Kuna watu wengi ambao hawawezi wakasaidika because wao wenyewe ndio hiyo shida. They are their own problem. Kwa hivyo Mungu hawezi akawasaidia, ndugu hawezi wakawasaidia kwa sababu they are their own problem. So unashindwa kwa nini hausongi mbele? You cannot because you are your own problem. So you need first of all make sure your mind is cooperating with your heart and your mouth is cooperating with the rest. Ndio sasa actions zenye utafanya zianze kukuondoa. I pray for you one more time. You have a great destiny. May you no longer limit yourself in the name of Jesus. Mpe Yesu makofi mazuri. Thank you, Lord. Now, kuna watu ambao shida yao kubwa hawajajua why you must fight. Let me show you why. Let me show you why you must fight. Kwa sababu nisiwafiche wapendwa, fighting ni compulsory. Fight is compulsory. Number one, Kwa nini ukubali kupigana? Number one, we live in a world full of battles. Tunaishi katika ulimwengu ambao uko na vita. Tunaishi ulimwengu ambao uko na vita. Wewe unaingia kitandani na amani yako, lakini kuna jirani ambaye amepewa mfupa wa mapepo, ameweka ndani. Usiku mapepo yanaangalia, yanaona yana beacon in a certain plot, yanaamua hayataingia tu in that place penye zimekubaliwa, yanaamua tarandaranda kwenye plot yakikaba watu koo. Na wewe you didn't invite them. So unakuta tu yani umekabwa koo, unajaribu kusema Yesu, hakuna jina linatoka. Kwa ajili kuna watu wanafanya mauchawi uchawi yao hapo. Kwa hivyo maspiriti yanarandaranda ovyo ovyo. Unakuta tu umelaliwa na kikitu hauwezi ukajua, mpaka yani umeparalyze pale. We live in a world of battles. Unafungua duka lako nzuri, wewe hauna shida, wewe una mipango ya kusomesha wanao, una mipango ya kujiendeleza, lakini umeweka biashara yako mahali, alafu mtu anaamua hii biashara imekuja kuharibu, na anaamua ataiharibu yeye mwenyewe. Anakuja tu anajifanyisha, ananunua pale, alafu anachora kimstari hapo kwa mlango, anafunga hiyo biashara. Si unajua unaweza ukafungua mlango, lakini katika ulimwengu wa roho uko mlango umefungwa kweli kweli. Si siku moja, si Elia alikuwa peke yake aliposema hakutakuwa mvua na mvua mpaka atakaposema. Sasa watu wakulima walienda kupanda because hawakuwa karibu na Elia kujua ameshafunga. Wamepanda, fertilizer zimepotea, mbegu zimepotea. The first season, the second season. Ni mtu amefunga. In this kingdom warfare ni nyingi, tunapigwa kweli kweli. Umewahi kujishangaa siku moja ukisoma Biblia unasikia kwamba Elizabeth akiwa mjamzito alisalimia Mariam. Biblia inasema Roho Mtakatifu akaingia ndani yake. Yaani katoto kako tumboni hakajaalika Holy Spirit, lakini Holy Spirit ameingia pale mpaka Elizabeth akaanza kuprophesy. Now, there is a law inasema the opposite is also true. What if ni roho chafu na ni salamu? Can you imagine? Greeting. Mtu tu anakusalimia sa na wewe hauna ubaya, analeta evil greetings. I pray for you, any evil greeting, may it never transfer anything against you in the name of Jesus. We live in a world of battles. Hezekia katika Isaya 38, Biblia inasema alipata a boil. Alipata jipu tu. Can you imagine? Dhundo peke yake. Jipu alipata a rash in the spirit. Kumbe ni mlango wa kumtuma kaburini umefunguliwa. Nabii wa Mungu akaja akamwambia mtu wa Mungu, panga mambo ya nyumba yako kwa sababu muda si mrefu nakuja kukuzika. Through a small thing, Hezekia akanotice, ai, mimi niondoke hivi hivi? Hapana. Biblia inasema Hezekia akapiga maombi, akaomba, akasema, ee Mungu, kumbuka Israeli walipogairi, walipotaka kukuacha, mimi nilisimama kwa nika make sure wanaendelea pamoja na wewe. Mungu akamwambia, we hauondoki hapa. 15 years alikuwa ananyang'anywa 15 years na warfare, na warfare. I'm sure umewahi kusoma Biblia ukasikia Daniel aliingia into fasting na the answer ikaja the first day, lakini aliendelea kufast, jibu ikiwa imeng'ang'aniwa, imefungwa tu mahali. The answer. Some of you, your miracle is not far, it is just around, lakini warfare. Wengine hata muna feel it in the spirit, unasikia kuna kitu kizuri that is about to happen, lakini warfare.
Imezuia your breakthrough. Today I pray in the mighty name of Jesus. Receive your breakthrough. Receive your breakthrough in the name of Jesus. So we live in a world of battles. That's why you must accept to fight. Wacha kusema sijui wewe haujaokoka muda mrefu. No, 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 no. Ile time uliokoka, Yesu alikupa power. Na una jina la Yesu, unatakiwa tu unaliitia. Remember, when we talk about warfare, wapendwa, ni kwamba sio unaongea na Mungu. Una deal na those forces. Una deal na hizo hali. So usianze kusema, oh Mungu kuja ukemee hii mapepo. We mwenyewe unakemea hayo mapepo. Tuko pamoja? Usiseme, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu na Isaka, njoo komesha hawa wachawi. Ni we mwenyewe ndio unawakomoa. Are we hearing? Hiyo ndio tunaita warfare. Na ndio maana unakuta watu wengi wanapenda kuongea na Mungu, hawataki kuongea na mavitu yenye inawasumbua. That's why the most famous prayers ya watu wengi is Lord have mercy. Yet you don't need to pray for you to have mercies. Biblia inasema the mercies of God are made new towards us every morning. Iwe umeomba ama hujaomba, Mungu amerenew rehema zake kwako, ni mpya this morning. So please, today I'm charging you. Kabisa. Just accept. Accept kwamba you be different. You move forward. You will succeed. Now victory is possible. So we fight because we live in a world of battles. Hallelujah. Number two, why are you going to fight? To escape living as a casualty. To escape living as a casualty. Ili uache kuishi maisha kama mwathiriwa, kama mhanga. Unaathiriwa na magonjwa, na umaskini, na madeni, na kukataliwa, na upweke, na kukwama, na kila aina ya shida. Yani wewe uko nayo. Hauna marafiki, hauna amani, hauna pesa, hauna roho, hauna furaha. Yani we shida zote ndo jirani yako. Kushoto, kulia, mbele, nyuma, kuna shida. If you don't fight, you live as a casualty. You live as a casualty. I'm telling you, you live as a casualty. I've given you my personal examples. Kabla nijue mambo ya warfare, na nilikuwa nimeokoka. Na mimi maombi Mungu alinisaidia kitambo kuwa ninaomba masaa mengi. That time I would even pray the whole night. Now that time I remember my daughter Rose akaanza kuona mavitu. Mara anashika kidole, anasema sijui ni lizard. Alikuwa anaona ma reptiles, lizard, chameleon, chura. Anashika kidole, unaona amekondoa macho kabisa out of fear. And I didn't know what to do. Bado naendelea kuintercede. I didn't know warfare. Na mtoto wangu aliendelea kuteseka mpaka ikafika mahali siku moja alifaint, akaharisha damu, na nikaona mtoto wangu atakufa. That is when I went to the altar. Nikasema, Mungu chagua which is easier, to raise my daughter from the dead or to heal her. Nikamwambia, because mimi sitoki hapa, nikazike mwanao. Nikaomba, by the grace of God akasikia my prayer na mtoto wangu akapona. Bado naendelea kujihoji ni vitu gani ambavyo vinasumbua sumbua hapa hivi. One of the realities of warfare ilinishtua sana, kwa sababu mpaka kesho mamangu mzazi anakunywaga chai bila sukari, na mke wangu alipokuwa mjamzito hakunywa sukari.
So siku moja my mama akatutembelea, akaona tumemtengenezea ndufia chai bila sukari, na akaona Pastor Grace anakunywa, akacheka, akasema mtanizaa. Aliposema hivyo mimi nilishtuka. Sasa my mom ameokoka, usisahau, lakini ati tunamzaa already ameingia tumbo ya my wife. Nikasema no, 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 no. Kuna tatizo hapa, kuna kitu ambacho hakiende vizuri. Nikagojea, bado sijajua nitapambana na hiyo vita namna gani, mpaka wakati katoto kamezaliwa ndo nikagundua that moment the first thing she requested after delivery ni chai ya sukari. Chai ya sukari. So mama alipokuwa anakuja, mumenizani, nikamwambia hujazaliwa na mtu hapa. Hujazaliwa na mtu hapa. Wewe haujazaliwa. Nimwambia mama, sikiliza, this child is not you. Huyu mtoto hajawahi kuexist. Hiki ni zawadi Mungu amenipatia. Huyu mtoto hajawahi kuexist. Na nikasema mashida yako huyu mtoto atapitia. Ndio akashtuka. That time alikuwa amenuna, but I didn't care. I knew I had to protect my child. Sikutaka mtoto wangu aishi as a casualty. Kwa sababu nimeona mama yangu tangu nilikuwa mdogo, nimemuona akidundwa na Bruce, nimeona akilia, nimesikia mayowe yake. I didn't want my daughter awe another extension of the same. I don't care wewe unasema sijui umezaa baba yako. It's okay, mzae baba yako, mzae mama yako, mzae mwenye unataka. But as far as I'm concerned, in this life, it is possible you live as a casualty. But I pray for everybody listening to me, may you not live as a casualty. May you not live as a casualty. Hallelujah. From there on, nikaamua, I begin to pray. Sikuwa na mafunuo mengi that time, lakini kwa na ufunuo wa kuokoka. Nikasema kwa sababu nimeokoka, na Biblia inasema born again. Hiyo ndio ufunuo nilitumia kujideliver kutoka kwa mashetani ya kina Bruce. I'm telling you, mi nikaanza kusema kama nimezaliwa mara ya pili, ina maana I have two families. Niko na hii ya Bruce na niko na hii ya Yesu. Nikakataa ya Bruce. I just decided. Nikasema mimi sina ubruce ndani yangu. Mimi mapepo, mauchawi, mavita, mavurugu ya kina Bruce, I am not a part of that. Na nikasema I'm a new creation. I'm a new child. I'm a child of God. Na from that time, I'm telling you, maisha yangu yakaanza kuchange. Yani that is the time nilikuwa napiga vibarua kwa washirika wenye nahubiria on Sunday. Can you imagine kama leo nikuhubirie, halafu kesho ninakukuta shamba yako, ninakwambia unipimie kibarua nipate chakula. Na wewe mshirika mwenye hauna heshima, unashika marindarinda yako, unaanza kunipimia vibarua. Can you imagine? Can you imagine? Maisha ilikuwa imenifikisha hapo. Tulikuwa na maisha magumu, I'm telling you. Then nilipoanza kuomba, within a year, Pastor Grace, for the first time since I graduate 90, I graduate 93. Can you imagine? Akapata job in the year 2000. The first job ya kuwa tutor in a college. After tulipoanza na tukakubaliana naye, we must be different. We are raising a new generation. Mnapoona watoto wangu vile walivyo, this is a new generation. Haina upande wa mama yao ama upande wa baba yao. No, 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 no. This is a new generation that must rise, that must win, that will not be limited. Kama vile sisi tumekuwa limited. So they will do more. They will outperform their mother. They will outperform their father. Are you hearing me, child? Please wacha kuishi as a casualty. Eh? Unashika jina ya kwenu as if ni trophy.
Some of you mateso yenu ni hiyo jina. I'm telling you. Eti mimi ni wa ukoo, sijui nini. Eish. Labda hiyo ndio imesababisha machozi hayapungui kwako. Labda hiyo ndio imesababisha muwe na enmity na pesa. Pesa zinakuonaga hapa, zinaenda pale mbele asifu kukudhirikia. Inakuonyesha niko hapa. Ukikaribia tena inaenda. Kwa ajili ya majina yenye umekuwa nayo wewe. Today I pray for you one more time. Your time of being a casualty is declared over. Your season of being a casualty is declared over. In the mighty name of Jesus. Number 3, why must you fight? Kwa nini ukubali kupigana mpendwa? To fulfill God's plan for your life. Ili utimize mipango na kusudi la Mungu katika maisha yako. I don't know ama unajua kwamba Mungu ana mipango mizuri kuhusiana na maisha yako. I need you to know God has a good plan for you. God has a good plan for you. Maybe you have never enjoyed in your life, but that does not mean Mungu hana mpango mzuri na wewe. You just need to submit to God. Aanze kukuongoza, aanze kukusaidia, uingie into his plan. Because Jeremia 29:11 inasema, maana nayajua mawazo ninayokuwazia wewe. Anasema ni mawazo ya amani, ya kupatia maisha mazuri ya baadaye. Mungu ana mipango mizuri. NIV inasema, for I know the plans that I have for you. Mungu ana mipango, Mungu ana plan. Now his plans are good. So anything that does not look good is not of God. Are you hearing me? Anything that is in your life that is not good is not from God. James 1 verse 17 inasema every good and perfect gift comes from the Father of lights, who gives liberally without any shadow of turning. Kwa hivyo ujue kila kitu ambacho kina uzuri, kina perfection, hiyo kimetoka kwa Mungu. Anything that is not like that. Ndio maana huwa tunasema every day, surely goodness and mercies, hizo ndizo zina ruhusa ya kukufuata. Are you understanding? That is why we must fight. You know you are not in the plan of God. Fight. Fight. Hallelujah. You fight. Me, I'm telling you the truth. I knew I was supposed to be somebody great. But my life was nothing. Siku moja ninakumbuka venye tulibishana na Mungu. Mtoto wangu alipozaliwa, mtoto wangu wa kwanza alipozaliwa, I had 5 shillings. Na hospitali walikuwa wanahitaji 1,500. And I had 5 shillings. Nilienda kwa CU patron wa shule yenye walikuwa wananiita kuhubiri. Nikamwambia I need help. Akanipatia 800 shillings. Zingine my mom wakati anakuja kucelebrate amesilibuka ndio ameleta. Pesa nilichukua lakini jina nikakataa. But after that nikafanya kituko. By now you know I cook. So nikapika chapo. Lakini katika kupika chapo kulikuwa na Vim ile ya kuosha vyombo inakuwa high white kama unga ngano. Alikuwa ameitoa kwenye kakopo akaiweka kwenye karatasi. Na mimi nilitaka chapo nyingi za kusogeza mviele angalau before the next. So nikachukua hiyo, nikafikiri ni unga ngano, nikachanganya, nikapika chapo za Vim. Pastor Grace, oh my goodness, alikula chapo za Vim for 3 days. Mshaire, mvyele. Mwinjilisti, unasikia ngoma? Alikula chapo za Vim 3 days. Kila anakula hizo chapo, they are very different. Kuna kitu ninamwambia, si unajua mafactory za siku hizi venye wame compromise standard.
Nikawa ninamtia moyo na mimi pia nilikuwa nakula. By the grace of God. Vile Biblia inasema mtapewa hata sumu na haitawadhuru. Mungu alitutetea. So after this, chapo zimeisha, nikiosha vyombo, akaniambia kuna nani ya kuosha. Nikamuuliza nini? Akasema kuna nani ya white utaiona mahali. Nikasema oh, okay. Ndo nikagundua hiyo tumeshakula. Nikajua hapa nikisema huenda akagonjeka. Nikajua hiyo kitu sisemi. Nilimwambia baadaye. Nikajua aki me, I'm not in the plan of God. Hii mambo yenye napitia is not normal. Now some of you, you already know what you go through is not normal. That is why you need to fight. Mimi nikaanza kumuuliza Mungu, yani Mungu, are you sure mimi ni wako? I remember nilimuuliza Mungu, mimi nataka tuelewane. Am I really yours? Then nikamwambia God, ninasikia kwenye huko barabara ni za dhahabu. Now, if I'm yours, do you know? Nikamwambia Mungu, do you know just ka piece kadogo tu ka gold ukitoa tu hapo barabarani unipatie, my life will change. Nikazusha, ngambia Mungu, if I've never seen a rich father having a poor son like me. Unless you are receiving a lot of glory. Sa hiyo nimepiga kibarua mahali na kulikuwa na hizi viazi za maitika hizi zinakuwa zenyewe. Na mwenyewe akakuja akaniambia nisibebe. I was so angry. Nilisikia vibaya. Yaani hiyo kitu iliniumiza kwa sababu nilikuwa nimezicalculatea kwamba hizo zinatusoma siku mbili. Alafu amekuja akasema na hizo usiende nazo. Yaani na usisahau, yanapiga lugha. Ninaomba na nina vibrate madhabahuni, ninawaambia God is able. Halafu nafanywa hiyo madharau. So nilienda kwa uzushi, nikamwambia Mungu hapana. Mimi that is the time nilimwambia Mungu, hii mipango yenye umekuwa nayo wacha kupanga ingine. Kwanza fulfill yenye umekuwa ukipanga. That is when that revelation hit me. Nikamwambia muacha kuniwaza mambo mengine yenye umekuwa ukiwaza, kwanza implement. Kwa sababu at this rate I'm sure unaaibika. That is when maisha yetu yalianza kuchange. I'm telling you, that is why I have so much faith. No matter your state, me, I know God can change you. God can wipe away your tears. God can give you a new story. Hallelujah. So fight ili makusudi ya Mungu yaanze kutokea. From there ndio Mungu amempatia Pastor Grace kazi, ndio nimetoka huko kwa kupiga vibarua. Within no time nimepata scholarship for free, nimesomeshwa mpaka nimegraduate without knowing the donor mwenye alinisomesha. Nilimjua baadaye, na sio kumjua ati kuonana, hapana, email. Aliniandikia email akasema mimi ndio nilikusomesha na nini na nini, na ndio nimefuatilia nikasikia uko Tanzania, na nimekuwa nikituma $100 every month ambazo hazikuwa zinanifikia, zilikuwa zinapitia shule, watu wa chuo yenye nilisoma wanakula. Unajua kuna wakati adui anakutarget hivi until you accept, yani kuomba. That is why today I pray, receive grace to fight for your greatness. Receive grace to fight for your greatness. Hallelujah. Si kuna mabosi wanakalia promotion ya mtu. Ameona barua imetoka, mtu fulani, hiyo contract ni yake, wanashika hiyo, wanakaa nayo, wanakaa nayo, wanachange jina, wanapelekea mtu mwingine. I pray for you, your blessings will not be hijacked. Your blessing will not be hijacked again. In the name of Jesus. I usher you into God's plan for your life. I usher your destiny into the center of God's plan for you in the name of Jesus. Hallelujah. When I first met Pastor Susan here, Nilimsikiliza na sauti. Those days walikuwa wanaimba nyimbo za Darlene Zschech. Huyu. They were four, three of them and the keyboardist. Ukiwasikia wakiimba shout to the Lord. Nikapenda ile sauti. Lakini sikuwa na mafunuo ya kulea. So I was admiring them. Mimi nina interpret, yeye ana worship. Tumeingia chuo kimoja, bado nothing. After many years, ninakutana na mdada amekaa pale pale. No, no video, no anything. Siku moja hasira ilipanda, nikasema no, this voice is not supposed to go down in history as impactless. And by the grace of God, not long from now, not long from now, not long from now. Are you hearing me? The same thing with Minister Eunice. Tumeimba na yeye na nini, lakini nowhere. Then tuna meet, nasema no, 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 no. Satan is a bastard. This cannot. I sense error. I sense error. Kuna watu they are living in error. It's like umepewa Leah badala ya Rachel. You paid the price to get Rachel, lakini Laban anakupatia Leah. Today I pray everybody's destiny yenye imekuwa short changed. Today I pray by the power of God, may you get back your portion, get back your blessing, get back what belongs to you in Jesus' mighty name. Mshangilie Bwana Yesu. Number 4, why do you fight? Why must you fight? To keep the enemy where he belongs. Kuhakikisha adui, he does not even think about fighting you. To keep the enemy where he belongs. Kwa mujibu wa Warumi 16 mstari wa 20, adui anatakiwa awe chini ya miguu yetu, awe in a defeated position. That is his place. Now the only way to maintain that is being fightful. Nilikuwa na watch National Geographic siku moja, wakawa wanaongelea huyu gazelle. You know gazelles? Zenye zinakimbizwa na cheetah. Na they started talking, hasa zikawa zina explain kwa nini anytime unaweza ukaona gazelle ameruka akarusha miguu, ana spring, ana spring hivi, alafu anasimama. Anajaribu kucommunicate kwamba I'm too fit. I am too fit, back off. Don't even think about attacking me. You can see, kanaruka na tu style hivyo, eti ni message. The commentator alikuwa anasema kwa sababu adui huwa ana target the weak. So they have to communicate. They have to communicate kwamba mimi ukiniona hivi, don't even attempt. Usigo, yani they don't wait to be attacked. Zinakaa tu kidogo kidogo, unaona zote zinapiga mbio, alafu zina stop. Zinajaribu kuonyesha, I say, mimi I cannot be a victim. I'm a victor by default. Na sisi katika Ukristo lazima una flex your muscles. Una flex your muscles. You don't wait for battle. You don't live in the offense. I mean in the defense. Unaishi in the offense. Unakuja unaanza kusema kwa jina la Yesu, nguvu za adui, mipango ya adui kinyume na mimi mwaka huu naisambaratisha kwa damu ya Yesu. Mipango ya adui ya kupiga uchumi wangu ninaifuta kwa jina la Yesu. Makusudi ya Bwana yatatimia, wema wa Bwana nitauona katika nchi ya walio hai. Unaendelea kufight. You don't wait for trouble. Are you hearing me? Yeah. Usigojee shida. Hii mambo ya firefighting in the kingdom hairuhusiwi. Si unajua fire brigade wanakaa wamezima magari mpaka moto wake. Moto ukiwaka ndo wanaanza fujo.
Kuna moto nini nini. Washirika wengi wanakaaga hivyo, wanangojea mambo iharibike. Ikisha haribika ndo saa hiyo atakuja church, ndo namuona in the name of Jesus, ndo navaa sura ya kijeshi, ndo nasema lazima kieleweke, adui uniwezi, mimi ni mtoto wa Apostle Paul na niko kwa altar ya solution. Lakini before shida haji aendi hata fellowship za home cell. Hiyo hamtamuona hata kwa church za home cell. Ye ni the silent listener in every conversation. Lakini vita imeingia, anaanza kusema we are victor, the prophetic arrows number 3 is my portion. Please usigoje mambo yaharibike. No, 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 no. Fanya kama huyo swara ambaye anashtuka tu, anakimbia mbio ili kama kuna cheetah ambayo ilikuwa na mtarget, inasema ai, huyo venye ameruka. Hapana. Inaanza ina change target, inaangalia. Biblia inasema kwamba adui hutafuta nani amrarue. He does not attack at random. Anatuangalia kama hivi, anaangalia, anaangalia. Ni nani hapa ambaye hata nikigusa pesa zake atasema mapenzi ya Mungu itokee? Na ni nani atasema the thief akiiba na asijulikane anaenda scot free, lakini akigundulika sevenfold. Hey, shetani akisikia anasema, huyo nitapata hasara for attacking the person. Wacha nitafute ni nani ambaye nikimtandika atasema neema ya Mungu inamtosha. That is why mpendwa, lazima ukubali kupigana. Kubali, kubali. We have 7 days every week. You can always find your way to the church. You need to keep the enemy where he belongs. Watoto wako wamekuletea report form that this term. Unaziangalia unaona amepewa E for excellence. Yenye amejitahidi sana ni D for dominion. Sasa ukiangalia hiyo, usimwangalie we hii kichwa imejaa maji. We unajua kula tu. No, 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 no. We mshike mtoto wako. Mwambie mwanangu, wacha tu muamini Mungu kwamba E for excellence inaweza ikawa A. A. Hallelujah. Hallelujah. Inaweza ikawa B. Praise God. Are you hearing me? Please, if you don't fight, adui atakuwa anakukanyaga ovyo ovyo. Anagusa mtoto, anagusa mume wako ama mke wako, anaingia kwa pesa zako, anaharibu biashara yako. Unakaa siku zote uko na ma-stress. Mpaka siku zote unakunywa madawa ya kumanage stress. Mpaka kitu kidogo kinakufanya unalipuka kama moto. Nani ka kitu kadogo? Nani ameacha hii mlango haijafungwa? Kwa nini mlango haijafungwa? Mko na akili nzuri wewe. Sijui nini nini. Just shut the door na maisha iendelee. Ni mambo madogo tu kwa sababu yani wewe you are not yourself. Hallelujah. I really thank God for his grace upon my life. I see you winning. I see every one of you winning. I see every one of you winning. Sijui ni this last week, I think this week ama last week. Wanangu waliniangalia, nilikuwa na mafua mbaya. Wakasema hapana dad, lazima tukupeleke hospitali. Nikasema mimi ninavyojihisi, hebu muende mninunulie dawa. Wakanigomea, wakanipeleka. Nikasema okay sawa. Nikaenda, so doctor akaanza kunipima, akapima, akashtuka, akasema how comes? Akaniuliza miaka yangu. Nikamwambia 50. Akasema 50? No. Akasema no. Akasikiliza tena. Akasema mbona your heart is like that of a young man? Hallelujah. Nikasema yes, I'm not in a hurry bana. Mimi akasema no, aliongelea how my heart was rested was like that of a young man.
Ukipigana warfare unakaa kwa amani in the spirit. Ume cross your legs na adui anajua that one, hiyo ni namba mbaya, usimchezee. Today I pray in the name of Jesus, may you be empowered to enjoy victory despite the devil in Jesus' mighty name. Shangilie Bwana Yesu tena. Number 5. Nawapatia 6. Number 5. Why must you fight? To protect what you have. To protect what you have. Kulinda vitu ambavyo ni vyako. Kulinda kitu chenye uko nacho. Ikiwa biashara yako ndio itakuletea heshima, ikiwa biashara yako ndio itakusomesha watoto, ndio itakuingiza another level, shetani ataitarget. Kwa sababu shetani hapendi tufanikiwe. Ikiwa mume wako ndiye atakusogeza mbele, anakuwa targeted. Ikiwa ni mke wako, yeye anakuwa targeted. Kama ni watoto wako, wanakuwa targeted. Kama ni kanisa, linakuwa targeted. Kama ni mhubiri wako ndiye atatumika, anakuwa targeted. Are you understanding? Now, in warfare lazima tujifundishe na tukubali kuprotect what is of value. Are you hearing me? Lazima ulinde vitu vya thamani ambavyo ni vyako. Lazima tusimame kama Shama alivyosimama katika shamba la midengu, akasema hili shamba ndilo tunatumia kula kama jeshi. Hili shamba ndo linatulisha, adui hawezi. Akichukua shamba, wanajeshi bila chakula, it doesn't matter, they are weak. Shama alisimama peke yake, wengine wote walikimbia. Biblia inasema alipambana mpaka upanga ukagandamana na mkono wake. Protecting a valuable thing. Do you protect yourself? Do you protect your wife? Do you protect your children? Do you protect your business? Hallelujah. Juzi nilipata aggression, nilikuwa ninaambia my daughter, nikasema nimepata tu kimzigo fulani cha maombi, na nikamwambia I am praying for you. Several days biashara yake ilikuwa imekwama. Nikapray na nikaambia God, before the end of the day lazima apate client. Alipata simu usiku that day saa 2, anaambia kuna client anakuja. Nikaona oh, so nikiendelea hii biashara itanoga. Sasa every day sasa ninasema kwa jina la Yesu, Nakuru is not close. Kuna wageni wanakuja. Monarch Suits lazima wailocate. You must protect what is yours. Hallelujah. Nikamwombea Rosa, alafu nikaenda kwa Gloria. Nikasema biashara lazima ikubali, lazima nikapigwa simu na mtu akaniuliza na Gloria anaendeleaje? Nikasema, akaniambia oh, ningependa nimsupport. Wacha nitakupigia soon. So soon kuna kikitu nitaingiza kwenye ile. If you don't protect what is of value, ndio hivi unakwama. Ndio hivi unakwama. Wewe unafikiria tu Mungu atakuwa tu anakuangalia, anaona sura yako, sijui umepaka Vaseline, ana wacha nimbariki. No, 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 no. Ni wewe upambane, pigana, pigana. Saidie kwa mwambia mwenzako, hii kitu lazima tupigane. Hallelujah. Hallelujah. Yeah. Protect what is yours. Protect. Protect your kazi yako. Hallelujah. Protect that person mwenye anakusaidia kulipa rent. Protect huyo mtu mwenye anakulipia school fees. Protect that man of God mwenye ana preach, anakuencourage. Kwa sababu akinyong'onyea atakuletea mavitu utashangaa. Do you know kuna watu wengine shida zao zinaanza kwa mtumishi? Ya mtumishi tu ndiye vurugu. Uko na mchungaji hataki ubarikiwe. Yeye anawaza we yeye. So leo mnafanya fundraising kumnunulia gari. Mkimaliza mnafanya fundraising ya kumjengea nyumba. Mkitoka mnafanya ingine, ako na safari na anataka aende first class. Mkimaliza hiyo anasema ana feel watu wenye watamnunulia suit. Eh? So your life inakuwa is just the man of God, the man of God.
Lakini mumekwama. Have you ever seen makanisa ambapo mtumishi ndiye anainuka na washirika wanazidi kushuka? Mkiona hiyo kuna kitu hakijakaa vizuri. We are supposed to rise. If I move forward, you don't remain behind. If you go forward, I must not remain behind. Are you understanding? So lazima ni wa protect mimi na nyinyi, you have a role to protect. We need to protect our pastors. We need to protect the children pastor. Ili watoto wetu wasonge mbele. Akigongwa, wewe unaweza ukafikiri tunamtandika Pastor Esther, kumbe ndio tumetandika watoto wetu. Because watoto wetu wanasikia sauti yake. Yeye ndiye anawalisha, yeye ndiye anawatia moyo. So shetani akitaka kulenga watoto wetu, anapangua mwenye anashughulikia wake. Kama ile kanisa limesimama kwa ajili ya Elder Grace kuwa intercessor in this church, atatandikwa yeye. Akitandikwa kwa sababu ma intercessors unajua huwa hawajulikani. So tutagundua tu mambo tu yameharibika. Kumbe adui ana target. Kwani hujawahi kusoma Biblia? Wakati Musa alikuwa ananyanyua mikono juu, ndivyo Yoshua alikuwa anashinda. Akafika mahali akachoka. Yoshua akatandikwa. Ndio Aaron na Hur wakaja, siri sio makali ya upanga, ni strength of the hands. Ndio wakaenda na Harun wakamshika mikono, wakamshika tena, wakaona victory inaendelea. We must protect whatever is making you a winner. Protect it, value it. Hallelujah. And finally, number 6, why should you fight? It's a command. We must fight. Tumepewa amri kwamba tupigane. So you have been commanded, fight. 1 Timothy 6 and verse 12. Tumeambiwa tupigane. Ni kazi. God is expecting fighters. Your family is expecting fighters. Biblia inasema piga vita vile vizuri vya imani. Shika uzima ule wa milele ulioitiwa, ukaungama maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi. Fight the good fight of faith. Tumeitwa for fighting. Hatujaitwa kukimbia kama Ephraim. Ameenda vitani, Psalm 78 verse 9. Ameenda vitani, ako na weapons, alipoona venye kuko, Biblia inasema akapiga mbio na ako na weapons. Na Wakristo wengi hivyo ndivyo wanaishi. They have the weapons, but they are always running. They are always running from a merciless devil. Brethren, we are commanded to fight. So wacha kujihurumia. Wacha kujihurumia. May I assure you, brethren, the name of Jesus is a strong tower. The righteous run unto it and they are saved. Your safety is guaranteed, but you must fight. You must fight. You use your mouth. Unatumia kinywa chako kupambana. Luke 21 verse 15. Tumia kinywa chako. That is where you launch your missiles. That is where you launch all your weapons using your mouth. Biblia inasema, I will give you a mouth and a wisdom wherewith thine enemies will not be able to resist nor gainsay. You don't need to rent anybody's mouth. Use yours. Use yours. Use yours. Unapoamka kesho, unasema in the name of Jesus, the blessing of the day, I command you to locate me. Unasema any snare, mtego ambao nimewekewa leo, break before I arrive. Unasikia? Unasema any negative word, bounce back to the sender in the name of Jesus. You are fighting. Unasema because the Lord crowns the year with goodness and my paths with fat. This year, release my goodness, release my goodness. That is how you fight. Anybody who is posing as an enemy of my life, may the angel of this man pursue that person. Hivyo ndivyo unapigana.
It's not complicated. It's not complicated. Unasema, as I go out, I'm blessed. And I will come back bearing sheaves of blessings. Unapolala, unasema the Lord gives sleep as a blessing to his beloved. Si ndio? I am his beloved. So usingizi wangu hakuna kusumbuliwa na nightmares. Wachawi wenye wanaruka ovyo ovyo, marufuku waingie your bedroom. They don't help you to pay rent. Unanielewa? Tumekuwa so weak mpaka in your own dreams. Mchawi anaingia in your own dreams. And it's your dream. Anafanya nini? In your own dreams. Lazima we have to really begin to fight. Praise the Lord. Niliona mwanamke mmoja aliyepewa dream na husband yake, akasema, ni the lady ndiye aliota. Akaota husband yake ana cheat. Anatoka alipo akamwamsha, wake up you cheater. Amka, how can you be cheating? I said, no, I don't cheat. I said, no, I had a dream. You are cheating. Why would you cheat me in my dream? Unawezaje ukakosa uaminifu even in the dream? There are people who are serious even in the dream. No, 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 no. Eh? Hakuna hata kufanya vituko in the dream. Not allowed. Unanielewa? I love that this thing walikuwa wamesema, for example, you are poor. Eh? For example, no, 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 no. I cannot be poor. Unajaribu kusema, no, it's an example. No, no, even in an example, I cannot be poor. Are you hearing me? Oh, hiyo ndio aggression yenye itakumove forward. Sasa simama umshangilie Bwana Yesu kwa makofi mazuri. Come on, I'm sure you can celebrate better. Ninaamini Mungu amekubariki. Unaweza ukamshangilia vizuri. Ukijua we ni mshindi utashangilia vizuri zaidi. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Thank you, Lord.
Lift up your hands. We thank you, Father. Yesu, tunakushukuru kwa sababu ya ushindi licha ya shetani. Asante Bwana Yesu kwa sababu hapa hakuna mnyonge, hapa hakuna mtu mdhaifu, hapa hakuna mtu aliyeshindwa, hapa hakuna mtu ambaye amekata tamaa. Hapa kuna jeshi la Bwana. Hapa kuna watu ambao Bwana ameinua, amewalea, amewatia nguvu, amewatia uwezo, amewapatia hekima na maarifa. Mtapambana na mtashinda kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ninaachilia neema juu yako. Mipango ya Mungu katika maisha yako haitasumbuliwa tena na adui. I usher you in the center of God's plan for you in the name of Jesus Christ. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Endelea kuomba, usinyamaze. Endelea kuomba. Yes, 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 yes. Endelea kuongea na Bwana. Kuna kitu Yesu anabadilisha right now about your heart, about your mind, about your spirit, about your blessings. My God. Endelea kuomba, usinyamaze. Yes, Lord. Kuna uponyaji unaendelea. Kuna neema ya pekee kabisa Yesu anaachia. Kuna ushindi ambao unaupata sasa. Yes. Yes. Lord, I give you my heart.
I give you my soul.
My desire to honor you, Lord, to honor you, Lord, with all my heart, Lord, with all my heart, I worship you. All that is within me, all that is within me, I give you praise. I give you praise. All that I adore, all that I adore is in you. Lord, I give you my heart. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live for you, Lord. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your way. One more time, Lord, I give you my heart, I give you my soul, I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your way in me.
Lord, I need you.
Oh, I need you. Every hour I need you. My defense, my one defense, my righteousness. Oh Lord, how I need you.
Lord, I need you.
Lord, I need you. Lord, I need you. Every hour I need my one defense, my righteousness. Oh Lord, how I need you.
Inua mikono yako juu. Fuatisha maombi nyuma yangu. Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Paza sauti yako, sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kuanzia leo nakataa unyonge.
Kuanzia leo nakataa unyonge.
Nakataa madhaifu.
Nakataa madhaifu.
Ninapokea ujasiri.
Napokea ujasiri.
Ninapokea ujasiri wa kupigana.
Napokea ujasiri wa kupigana.
Wa kupigana.
Wa kupigana.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kuanzia leo ushindi nitauona.
Kuanzia leo ushindi nitauona.
In the name of Jesus.
The name of Jesus.
Shangilie Bwana Yesu.
Yeah. Woo. Hallelujah.
Thank you, Lord. Yamkini uko hapa na we haujaokoka, haujampokea Yesu ndani ya maisha yako. Ningependa nikupatie nafasi ya kumpokea Yesu. Je, kuna mtu wa namna hiyo? Ungependa kuokoka? Inua mkono wako juu kama hujaokoka. Ungependa kumpokea Yesu? Haiwezekani ukaishi maisha ya ushindi wakati bado uko katika dhambi. Haiwezekani. Do we have anybody like that? Anybody that needs Jesus? Thank you, Father. We bless you, the Lord. So beginning today, please go and fight. Go and fight. By Sunday, unarudi na nyara. Nasema this week, I have taken a step. I'm telling you the truth. You cannot fight and remain the same. So the grace to fight May it rest upon you continually. In Jesus' mighty name we pray. Amen, amen. Give the Lord a mighty shout of praise. Thank you, Lord. Amen. Amen. Mwambie mtu aliye karibu na wewe, surely goodness and mercies shall follow you.